Zanzibar imo katika kutekeleza mpango wa miradi ya maendeleo ambayo itajumuisha maeneo muhimu katika kilimo pekee ambayo yatapelekea kubadilisha hali ya uzalishaji wa mazao. Tupate taarifa zaidi.
Participants, ladies and gentlemen.
Mkurugenzi mipango kutoka Wizara ya Kilimo Bi Mariam Juma Abdallah ameeleza hayo huko Ocean View mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa wadau wa mipango ya maendeleo wa wawakilishi wa FAO. Amesema tafiti zimeonyesha kwamba Zanzibar yapo maeneo muhimu ya kutekelezwa ambayo yatasaidia hasa katika kuibua ajira kwa vijana na makundi mengine ya wanawake.
Kwa hiyo tunashukuru FAO wametupatia hii nafasi kutengeneza mpango wetu wa miradi ya maendeleo kwa Zanzibar ambayo itajumuisha yale maeneo ambayo ni peke yake kwa Zanzibar, ambayo ni kero zetu sisi kwa Zanzibar, kwa maendeleo ya Zanzibar.
Mkutano huo wa siku moja umefunguliwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Omar Ali Amir kwa niaba ya Katibu Mkuu wizara hiyo, ambapo amesema ipo haja kwa taasisi za mazao kufanya tathmini ya kutosha katika kuondosha tatizo la soko pamoja na kutia thamani mazao hapa Zanzibar.
Kwa hivyo kwa upande wa Zanzibar sisi wizara hizi mbili mama pamoja na wadau wengine tumekaa kwa pamoja ili kutayarisha mpango huu wa maendeleo wa miaka 2016 mpaka 2018. Kwa hivyo matarajio yetu baada ya kutengeneza mpango huu ambao tumepata msaada kutoka Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa ni kuweza kuonesha kuweza kutafuta misaada ya fedha ili kuweza kutekeleza hiyo mipango.
Mkutano huu umefadhiliwa na Shirika la Chakula na Kilimo FAO, umewashirikisha wadau wa sekta ya kilimo na maliasili pamoja na mifugo na uvuvi pamoja na wadau wengine. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.